Mbinu za kutusaidia kutoka katika changamoto au shida tunazokutana nazo. Mbinu za kutusaidia kutoka katika shida au changamoto tunazokutana nazo, ikiwa ni changamoto za kiafya, changamoto za kiuchumi, changamoto za namna yoyote ile ambazo tunakutana nazo. Zipo mbinu ambazo zitatusaidia sisi kutoka kwenye hizo changamoto. Na somo hili ni mwendelezo wa somo ambalo tulianza majuma kadhaa ambayo yalipita, ambapo mbinu ya kwanza tuliangalia, tulisema ni kumweleza Mungu changamoto au shida unayokutana nayo. Lakini mbinu ya pili ya kututoa katika changamoto tulisema ya kwamba omba toba, kwamba ukimweleza Mungu changamoto ulionayo, Mungu anaweza akakupa mambo ya kufanya. Na moja ya mambo ambayo Mungu anaweza akakupa ya kufanya ni kuomba toba juu ya changamoto ambayo umekutana nayo. Inawezekana hiyo changamoto uliyokutana nayo imesababishwa aidha na dhambi ambazo umekuwa nazo, au ulipoanguka katika dhambi ukakutana na changamoto. Hivyo ukiomba toba unaweza ukatoka kwenye hiyo changamoto, na si tu unaweza kutoka, unatoka kwenye hiyo changamoto. Na leo tunaangalia hii mbinu ya tatu ya kutusaidia kutoka kwenye changamoto ambayo tunakutana nazo. Na mbinu hii ya tatu inasema uwe tayari kuwekewa mikono au kuombewa na mtumishi ambaye Mungu amekuinulia kwa wakati huo. Uwe tayari kuwekewa mikono au kuombewa na mtumishi ambaye Mungu amekuinulia kwa wakati huo. Sasa kama tulivyoangalia katika mbinu ya kwanza, tulisema kwamba unamweleza Mungu changamoto ulionayo, lakini utakapomweleza Mungu, Mungu atakupa mambo ya kufanya, ambapo mambo ya kufanya tukasema mojawapo ni kwamba Mungu anaweza akakuelekeza uombe toba juu ya changamoto ambayo umekutana nayo. Uombe toba juu yako, uombe toba juu ya eneo ambalo upo, uombe toba juu ya mazingira ambayo yanakuzunguka, ili Mungu apate kufanya kazi yake pamoja na wewe, kwa sababu inawezekana dhambi ikawa imekufunga ukawa katika kifungo cha shida au changamoto. Sasa hii ya tatu inasema uwe tayari kuwekewa mikono au kuombewa na mtumishi ambaye Mungu amekuinulia kwa wakati huo. Na somo hili au pointi hii ya tatu tutasoma kutoka katika kile kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya 9. Matendo ya Mitume sura ya 9, ukisoma mstari wa kwanza hata ule mstari wa 18, lakini kwa sababu ya muda tusome mstari wa 17 na mstari wa 18. Neno la Mungu linasema, Anania akaenda zake akaingia mle nyumbani, akamwekea mikono akisema, ndugu Sauli, Bwana amenituma, Yesu yeye aliyekutokea katika njia ulioijia, upate kuona tena, ukajazwe Roho Mtakatifu. Mara vikaanguka machoni pake vitu kama magamba, akapata kuona, akasimama, akabatizwa. Mstari wa 19 akasema akala chakula na kupata nguvu. Sasa kwenye habari hii ambayo tumeisoma kwa ufupisho, lakini ukitaka uielewe vizuri ni kuanzia ule mstari wa kwanza, hii sura ya 9 Matendo ya Mitume. Habari hii inamueleza mtu mmoja ambaye alikuwa anaitwa Sauli kwa wakati huo, ambapo kwa wakati huu ndiye tunayemwita Mtume Paulo. Kabla hajaongoka na kuanza kuifanya kazi ya Kristo, alikuwa anatambulika kwa jina la Sauli. Sasa Sauli alikuwa katika njia akielekea katika mji wa Damasko ili kwenda kuwatesa watumishi wa Mungu. Na akiwa katika hiyo njia kuelekea huko, akakutana na nguvu ya Mungu.
Katikati ya safari yake, na ile nguvu ya Mungu ilikuja mbele yake kama mwanga ambao ulimpiga usoni, na Mungu akasema naye kwamba kwa nini anawatesa watumishi wake, kwa nini anamtesa Kristo, kwa nini anaitesa kanisa. Hivyo Mungu akawa anamweleza Sauli kwa nini anafanya kazi ya kuzuia mpango wa Mungu usienee katika nchi. Sasa wakati Mungu anazungumza na Sauli, ghafla ile nuru ilipotoweka, Sauli akajikuta amepoteza uwezo wa kuona, akawa kipofu. Manake aliingia kwenye changamoto au alikuwa kwenye shida ambayo ilimfanya yeye akose neema ya kuona tena hii nuru ya kawaida ya nje, kwa sababu alikuwa ameliumiza kanisa. Hivyo basi Mungu akazungumza na Sauli ya kwamba aende hata katika ule mji wa Damasko ambako kule atakutana na mtumishi wa Mungu ambaye anaitwa Anania. Na akikutana kule na mtumishi wa Mungu Anania, ambaye alikuwa ni mmoja kati ya mitume ambao walifanya kazi ya kueneza Injili wakati ule wa kanisa linakuwa, Mungu alipomweleza aende, akifika kule atawekewa mikono au ataombewa na Anania, na atakapoombewa atapata kufunguliwa au atapata kutoka kwenye changamoto ambayo amekutana nayo ya kutokuona tena, na atapewa nguvu mpya ya kuanza kufanya kazi ya Injili. Sasa wakati Sauli anakutana na hii changamoto, akawa hana msaada mwingine tena isipokuwa msaada wake wa kutoka kwenye hiyo changamoto ulikuwa ni kwenda kuwekewa mikono kwa mtumishi ambaye alikuwa ameandaliwa kwa ajili yake pale katika mji wa Damasko. Sasa Sauli ilimpasa atoke moja kwa moja mpaka kwenda katika ule mji wa Damasko ambako Mungu alimweleza. Na huko ambako alikuwepo katika ule mji wa Damasko ndipo uponyaji ulikuwa umeandaliwa kwa ajili yake. Sasa alipofika huko amekaa siku tatu, na Mungu alikuwa amekwisha tayari kuongea na Anania na akampa maelekezo wapi atamkuta Sauli na namna ambavyo atamhudumia ili apate kupona na apate kujazwa nguvu za Roho Mtakatifu na kuanza kuifanya kazi ya Bwana. Sasa ndipo Anania anamwambia maneno au anamfanyia huduma Sauli ili apate kutoka kwenye ile changamoto ambayo alikutana nayo. Sasa ndipo kwenye huu mstari wa 17 unasema, Anania akaenda zake akaingia mle nyumbani akamwekea mikono akisema, ndugu Sauli, Bwana amenituma, Yesu yeye aliyekutokea katika njia uliyoijia, upate kuona tena, ukajazwe Roho Mtakatifu. Mara vikaanguka vipande machoni pake, vitu kama magamba, akapata kuona, akasimama, akabatizwa. Sasa katika changamoto ambazo tunakutana nazo leo Wakristo wa kila siku ni kwamba tunakutana na nyakati ambazo tuna watumishi wengi wa uongo, tuna manabii wengi wa uongo, tuna wachungaji wa uongo, tuna wainjilisti wa uongo, tuna mitume wa uongo, jambo ambalo linatufanya watu wengi tukimbilie kwenda kutafuta suluhisho la changamoto ambazo tunakutana nazo. Na tunapoenda kukutana na hao watumishi ambao Mungu hajawaandaa kwa ajili yetu, tunaenda kuongeza matatizo ambayo tunayo. Hivyo tunajikuta badala ya kutatua changamoto tulizokuwa nazo, tunajikuta tunaenda kuongeza matatizo ambayo ni afadhali tusingeenda kuwekewa mikono kwa hao watumishi wa uongo. Badala yake wametuwekea mikono, wameachilia laana juu yetu, wameachilia matatizo. Tunajikuta tulikuwa tuna matatizo kidogo, ila baada ya kuwekewa mikono watu ambao sio, matatizo yanazidi kuongezeka. Tunazidi kudumu katika shida na changamoto mbalimbali. Sasa Mungu anaandaa watumishi, anaandaa mitume, anaandaa wachungaji, anaandaa watumishi wake ambao wapo tayari kwa ajili ya kuhudumia watu wake ambao wanakuwa wamekutana na changamoto mbalimbali. Sasa jambo la muhimu na la kuzingatia katika majira ya nyakati hizi ambazo tunakutana na changamoto mbalimbali kwenye maisha ya kawaida, kwenye maisha ya kiroho, kwenye maisha ya kiuchumi, kwenye maisha ya kiafya, hakikisha ya kwamba kabla hujatafuta msaada nje ya kwako, hakikisha Mungu amesema na wewe ni wapi ambako utaenda kupata msaada ambao Mungu ameuandaa kwa ajili yako. Unaweza ukaenda kutafuta msaada mahali ambako Mungu hajakutuma, mahali ambako Mungu hajakuelekeza, mahali ambako Mungu hajaandaa msaada wako. Unajikuta ghafla umeingia katika mapambano ya kuzunguka huku na huku ukitafuta msaada wa kutoka kwenye changamoto na usiweze kutoka. Kwa nini? Umeenda sehemu ambayo Mungu hajakuagiza uende. Sasa kuna pointi hapa kadhaa nilikuwa nimeziandaa. Pointi ya kwanza inasema, sio kila mtumishi anatakiwa akuwekee mikono na kukuombea. Sio kila mtumishi anatakiwa akuwekee mikono na kukuombea. Haijalishi huyo mtumishi ana upako mwingi namna gani, haijalishi huyo mtumishi ni maarufu namna gani, haijalishi huyo mtumishi ana wafuasi wengi namna gani. Sio kila mtumishi anafaa kukuwekea mikono na kukuombea ili utoke kwenye hiyo changamoto, kwa sababu Mungu ameandaa mtumishi wake wa kukuombea au wa kukuwekea mikono katika majira sahihi ambayo unakutana na hiyo changamoto. Changamoto ambayo unakutana nayo sasa hivi, Mungu ameandaa mtu wa kuja kukusaidia kuvuka kwenye hiyo changamoto. Kama Mungu ameandaa huyo mtumishi wa kukusaidia kuvuka kwenye hiyo changamoto, usithubutu kwenda kwa mtumishi mwingine ambaye hajaandaliwa kwa ajili ya kukusaidia kuvuka kwenye hiyo changamoto ambayo umekutana nayo. Lakini pointi ya pili inasema, usiwe tayari kuombewa au kuwekewa mikono na mtumishi ambaye Mungu hajamthibitisha, hata kama mtumishi huyo ni wa kweli. Yaani kuna wakati ambapo unaweza ukawa umepitia kwenye changamoto au upo kwenye shida ambayo Mungu amezungumza na wewe ya kwamba unahitaji msaada wa mtu kuja akuombee au watu waje wafanye maombi ndani yako. Kwa hiyo kama Mungu ameandaa watu wa kuja kukusaidia kutoka kwenye hiyo changamoto, usiwe tayari kuombewa au kuwekewa mikono na mtumishi ambaye Mungu hajamthibitisha ndani yako. Anaweza akawa ni mtumishi wa kweli kabisa, anaweza akawa ni mchungaji wa kweli kabisa, lakini kama ndani yako Mungu hajasema na wewe kwamba huyu ndiye ambaye anapaswa akuombee ili upate kuvuka kwenye hiyo changamoto, usiende, kwa sababu hata ukikubali kuombewa au kuwekewa mikono, bado ile changamoto haitatoka, itabaki pale pale. Kumbuka hata kwenye habari tuliyosoma, Sauli alielekezwa ni nani ambaye ataenda kumwekea mikono na atapata kuona tena. Na hata yule ambaye alitakiwa kwenda kumwekea mikono Sauli, Mungu alikwisha kumpa maelekezo tayari. Kwa hiyo mtumishi ambaye Sauli alienda kuweka mikono juu ya Sauli ili avuke kwenye ile changamoto, ni mtumishi ambaye Sauli alielekezwa na Mungu kwamba atawekewa mikono na Anania. Kwa hiyo hata wewe mtumishi ambaye atakuja kukuwekea mikono au ambaye atakuombea ni yule ambaye Mungu atakuwa amesema na wewe, ni yule ambaye Mungu atakuwa ameshakupa taarifa zake, na ni mtumishi ambaye Mungu atakuwa ameshasema na huyo mtumishi kabla ya kuja kwako. Kwa hiyo unapokuja kukutana na huyo mtumishi, Mungu anakuwa ameshawakutanisha na inakuwa ni rahisi wewe kutoka kwenye hiyo changamoto, kama ambavyo ilikuwa rahisi kwa Paulo kutoka kwenye changamoto ya upofu na kuendelea mbele zaidi. Lakini kitu cha tatu nasema, hata kama unajiona una nguvu za Mungu za kutosha, uwe tayari kuombewa na watumishi ambao Mungu amekuinulia. Hata kama una nguvu za Mungu za kutosha, uwe tayari kuombewa au kuwekewa mikono na watumishi ambao Mungu amekuinulia kwa wakati huo. Utauliza kwa nini? Kwa sababu kwenye hii dunia, kwenye maisha ya kawaida, Mungu ametuweka katika mfumo wa kutegemeana. Kama ametuweka katika mfumo wa kutegemeana, hivyo Tunaishi kwa kutegemeana. Kama tunaishi kwa kutegemeana, basi hata kama una nguvu za Mungu namna gani, hata kama wewe ni mtumishi wa Mungu mkubwa namna gani, hata kama wewe ni mtumishi wa Mungu maarufu namna gani, kuna wakati ambapo ukiwa kwenye changamoto, Mungu huwa anawainua watu wa kusimama na wewe katika hizo changamoto. Kwa hiyo kama Mungu anainua watu wa kusimama na wewe katika hizo changamoto, basi uwe tayari kuambatana na hao watumishi ambao Mungu amewainua kusimama na wewe ili wakuvushe kwenye hiyo changamoto ambayo unakutana nayo. Haijalishi hiyo changamoto ni ya namna gani. Usije ukafikiria kwamba kwa nguvu zako utaweza, vile kwamba una uwezo wa kuomba juu ya watu wengine wakapokea uponyaji wakafunguliwa, haina maana kwamba unaweza ukajiombea wewe mwenyewe na ukavuka kwenye hiyo changamoto. Mungu anaweza akazungumza na wewe, anaweza akasema na wewe katika changamoto ulionayo, ya kwamba anaweza akakuvusha kwa wewe kuwa na ushirika na watumishi wengine ambao Mungu atawainua kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo changamoto ambazo tunakutana nazo, sio kila changamoto zinaondoka kwa wewe kujiombea au kwa wewe kuombewa na kila mtumishi tu ambaye unafikiri anaweza kukuombea, ila kwa yule mtumishi ambaye Mungu amemwandaa ili aje akusaidie kuvuka kwenye hiyo changamoto kwa wakati huo. Na kumbuka ya kwamba mtumishi au mtu ambaye atasimama na wewe katika kukuvusha au katika kukusaidia kimaombi, kihuduma, ili uvuke kwenye changamoto ya wakati huu, si yule ambaye atasimama na wewe tena wakati ujao, au sio yule ambaye alisimama na wewe katika changamoto iliyopita. Mungu anamuinua mtu wa kukusaidia kutokana na majira na nyakati, kutokana na changamoto ambazo unapitia. Mungu anakuinulia watu kutokana na mahitaji ya wakati huo. Kwa hiyo hata kama Mungu atamuinua mtumishi ambaye alishawahi kukuinulia wakati wa nyuma, uwe na uhakika ya kwamba Mungu amesema naye na amempa uwezo na mamlaka ya kusimama pamoja na wewe ili aweze kuvuka, ili aweze kukusaidia wewe kuvuka kwenye hiyo changamoto ambayo unakutana nayo. Usije ukadharau au ukajidharau ukajiona ya kwamba wewe peke yako unaweza. Kuna wakati tunahitaji watu wasimame pamoja na sisi. Watakaposimama pamoja na sisi ambao Mungu amewainua, ni rahisi sisi kuvuka kwenye changamoto. Kwa hiyo uwe tayari kuwekewa mikono au kuombewa na watumishi ambao Mungu amewaandaa kwa ajili yako. Yawezekana umesimama peke yako katika maombi muda mrefu na changamoto hiyo imeshindwa kuondoka. Yawezekana umealika watu wamekuombea na haujavuka kwenye hiyo changamoto. Yawezekana hao watu ambao walikuwa ambao uliowaendea si watu sahihi ambao Mungu aliwakusudia wasimame na wewe kwa huo wakati. Kwa hiyo umejikuta umesimama na watu ambao wapo nje ya mpango wa Mungu. Hivyo wewe umeendelea kubaki katika hali ya shida, hali ya changamoto ngumu, kiasi cha kwamba unashindwa kufurahia uwepo wa Mungu katika maisha yako. Kwa hiyo jioni ya leo hakikisha kwamba Mungu anasema na wewe ya kwamba ni wapi uende ili ukapate msaada wa kiroho, ili upate msaada wa kuvuka kwenye changamoto, ili upate msaada wa kuvuka kwenye hiyo shida ulionayo. Mungu akuthibitishie ndani yako ni nani ambaye atasimama na wewe kwenye changamoto yako, ni nani ambaye atasimama na wewe wakati wa shida, ni nani ambaye atasimama na wewe katika magumu ulionayo. Mungu aseme na wewe, na Mungu akuinulie watumishi ambao watasimama na wewe katika changamoto ulionayo. Inawezekana uliwafesi watumishi mbalimbali ukidhani ya kwamba hawa wana upako sana. Wapo watu wengine ambao hawana upako kwa kiwango ambacho wewe unafikiri, lakini Mungu amewaandaa kwa ajili ya kukuvusha kwenda ng'ambo nyingine. Ni kwa sababu Mungu amewaandaa kwa majira sahihi ili wewe upate kuvuka kwenda hatua nyingine. Natamani twende tukaombe mbele za Bwana. Yawezekana labda mahali hapa katika hii madhabahu ndipo pana watumishi ambao Mungu amewainua kwa ajili yako. Nataka twende tukaombe juu ya shida au changamoto.